Feti, hivi hakuna dokta yoyote ambao unamjua hapa mtaani?
Wa nini?
Bwana wewe niambie. Mi kuna mambo yangu fulani hivi nahitaji anisaidie.
Kuna dokta mmoja namfahamu. Ana pharmacy pale barabarani. Ila sijui anaweza kukusaidia. Nitakuunganisha naye ili uweze kuzungumza naye.
Okay, sawa. Ila mi nadhani ungenipa namba yake.
Aha.
Ah, asante.
Haya.
Sasa mi natoka mara moja, kuna sehemu nawahi, ila sichelewi kurudi.
Kweli uchelewe. Kweli uchelewe.
Eh, sichelewi, yani chap tu narudi.
Haya.
Haya, poa.
Tubebe zawadi tu.
Haya.
Vipi hapa ndipo?
Kama nilivyokuambia ndugu yangu, pilika zetu tena hizi mambo ya serikali, si unajua tena leo mara uko huku, kesho uko huku, kesho kutwa huku.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli ndugu yangu.
Yaani basi unajikuta yani ukirudi hata muda wa kupumzika unakuwa hamna. Kwa hiyo nikaona bora nipumzike ndugu yangu.
Unachoka, ni kweli unachoka.
Ehe, vipi kuna habari gani?
Yes. Bwana nimekuita hapa na rafiki yangu mmoja hivi alikuwa na matatizo kidogo hapo nyuma. Akawa amenielezea matatizo yake, lakini kutokana na shughuli zangu mimi nikaona kabisa ikawa ngumu sana mimi kumsaidia. Lakini nikawaza kwamba na rafiki yangu mmoja hivi anaweza kukaa kwenye hili tatizo akamsaidia. Ushaona?
Ndio.
Na ndio maana nikakupigia simu ndugu yangu tujue namna gani tunaweza kumsaidia ndugu yetu.
Ni rafiki yako na?
Ni rafiki yangu mimi.
Arnold, utaniua rafiki yangu. Yaani nimerudi sijapumzika hata wiki moja ndugu yangu, nataka unipe majukumu. Lakini usijali kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nitafanya kwa ajili yako. Na labda ana matatizo gani?
Ni matatizo yake rafiki yangu yana maelezo mengi kidogo, lakini nawaza hapa nimpigie simu aje ili akuelekezee vizuri.
Okay, hatoki mbali lakini maeneo haya.
Si mbali sana na hapa.
Basi sawa, mpigie.
Okay. Hello Mr. Sarungi. Uko wapi? Okay, nilikuwa nakuomba hapa mara moja kwangu hapa. Yule jamani nikwambia nikukutanisha naye, niko naye hapa. Kwa hiyo fanya upesi ili mje muongee naye hapa. Okay sawa. Sawa sawa. Anakuja.
Haina shida ndugu yangu. Naona unaendelea na mambo yako ya ufugaji kama kawaida.
Ndugu yangu, tunapambana.
Sasa hivi wamekuwa wengi.
Haya mdogo wangu, nakusikiliza.
Asante dadangu kwa kuitikia wito wangu. Na pia samahani kwa usumbufu. Dada, kiukweli mdogo wako mimi na matatizo. Hapa nilipo nina ujauzito, na huu ujauzito sio wa mume wangu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Sarungi. Yaani tulipendana, tunapendana mpaka sasa hivi. Na hii mimba ni ya kwake. Lakini kitu ambacho kinaniumiza akili ni kuhusu mume wangu. Mume wangu kashashtukia huu ujauzito. Mpaka ananiambia kwamba tukapime. Sasa nikaona nikuite tu dada yangu uje unishauri.
Hii changamoto. Yaani hapa nashindwa hata kuelewa nikushauri vipi. Ila kwa mimi ninavyoona mdogo wangu, ni bora utoe hiyo mimba. Usishtuke mdogo wangu. Kutokana na mazingira yetu jinsi tulivyo na tunavyoishi, na yule mwanaume ndio kila kitu kwetu. Kwa mimi naona ni bora utoe hiyo mimba ili mambo mengine yaendelee.
Dada, nitatoaje mimba ya mwanaume ambaye nampenda? Nampenda sana Sarungi na ninahitaji nizae naye. Naanzaje kutoa ujauzito wake sasa?
Mdogo wangu, usiangalie mapenzi, Angalia kwanza na maisha yetu. Alafu wewe ni mke wa mtu. Unawezaje kusema unampenda mtu mwingine na umebeba mimba yake? Hebu mwangalie mama, anatutegemea sisi. Na wewe ndio umebahatika hapo ulipo. Chochote kinachopatikana kwako ndo kinatusaidia na sisi, mdogo wangu. Hebu angalia hali yetu jinsi ilivyo. Nakuomba, hebu fanya hicho kitu ninachokuambia.
Sawa dada, ngoja nikafikirie.
Basi sawa, wewe nenda ukafikirie, alafu utarudi kuniambia.
Basi sawa, kwa heri.
Ni changamoto sana.
Karibu sana.
Ah, shukrani sana dokta. Dokta, samahani.
Bila samani.
Ah, mimi nilikuwa na tatizo kidogo.
Karibu.
Ila nina imani wewe unaweza kunisaidia tatizo langu.
Karibu.
Kiukweli dokta, ndoa yangu ipo hatarini sana.
Naam.
Mimi nimemdanganya mume wangu kwamba mimi ni mjamzito.
Ndio.
Lakini hali halisi ilivyo mimi sio mjamzito.
Okay.
Na hapa ninavyokuambia, mume wangu anataka tuje tupime, ahakikishe kama nina mimba kweli au la. Kwa hiyo dokta, nahitaji sana msaada wako.
Yes. Nini kimesababisha ufanye hivyo, uweze kutaka kudanganya kuwa wewe ni mjamzito angali sio mjamzito?
Unajua dokta, mpaka inafikia wakati mwanamke anafanya kitu kama hiki, ina maana kuna sababu.
Naam. Ndio. Yes.
Kwa hiyo na mimi nina moja kati ya hizo sababu, ndio maana nafanya hivi.
Okay. Sijakuelewa maana yako hasa, pengine ulihitaji nikusaidieje pengine? Msaada wangu uwe upi yani?
Dokta, mimi nilikuwa nahitaji kama tukija hapa na mume wangu, basi naomba utoe majibu kwamba mimi ni mjamzito. Nakuomba dokta, nipo chini ya miguu yako.
Itawezekana vipi mimi kutoa majibu ya uongo? Angali taratibu za kazi na maadili ya kazi hayaruhusu kabisa kutoa majibu ya uongo kwa mgonjwa.
Naelewa dokta, na ndio maana nilitanguliza samahani kabla sijaongea.
Tafadhali Miss Happy, hii kazi unayotaka kunipa ni kazi ngumu.
Naelewa kwamba wewe ni daktari mkubwa sana kwenye hospitali hii, na ndio maana niko hapa nazungumza na wewe.
No.
Naomba unisaidie dokta. Alafu dokta,
No. Okay. Okay. Miss Happy, naelewa unapitia changamoto gani na ningeweza kukusaidia bila hata ya hichi, lakini taratibu na maadili ya kazi hayaruhusu sisi kupokea vitu kama hivyo. Tafadhali nielewe. Sawa Miss Happy? Naomba nielewe.
Dokta, mi najua sio kama hautaki kunisaidia, lakini pia naelewa sio kama hauhitaji pesa.
Naam.
Hakuna mtu anaweza kukataa pesa.
Okay.
Najua unafanya hivi kwa sababu ya sheria zako za kazi, lakini dokta, naomba pia ufanye hivi kwa ajili yangu, kwa ajili tu ya kulinda ndoa yangu.
Haswa?
Kama ukifanikisha kufanya hivi, mimi nakuahidi nitakupa vingi na vikubwa zaidi kuliko hata hiki.
Okay. Sawa sawa. Sawa, nitakusaidia. Lakini na mimi nina ombi moja. Jitahidi siri hii iwe baina yangu mimi na wewe. Sawa? Nitaifanya kazi yako.
Dokta, yani kuhusu hilo, wewe usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu mimi, kwa sababu mimi sijawahi kufeli kwenye mambo yangu hata siku moja.
Okay. So unajua ndo kazi yangu.
Naelewa, Ila na mimi nikuombe kitu. Utakapokuwa unazungumza na mume wangu, Dokta, unahitajika umakini mkubwa sana, kwa sababu mume wangu anakuwaga ni mtu mwelewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapozungumza naye, kama ukiwa unamdanganya, ukionyesha wasiwasi, utamfanya yeye ashtukie na azidi kuchunguza zaidi kuhusu hili.
Usijali, hii ni kazi yangu. Ondoa shaka katika hilo. Najua ninachokifanya. Sawa?
Shukrani sana dokta.
Karibu sana mzee.
Tutaonana wakati mwingine.
Karibu sana, asante sana.
Pinki, kwanza kiukweli nasikia faraja sana kwa kuitikia wito wangu kuja hapa, na hakika kwa siku ya leo nitakuwa ni mtu mmoja mwenye furaha sana, na furaha hii nilikuwa naitafuta kwa muda wa siku nyingi sana, ila tu nilikuwa naikosa kwa sababu ulikuwa mbali na mimi Pinki. Ila niseme asante mpenzi wangu kwa kuja hapa na kuja kunisikiliza. Kiukweli kama nilivyokuambia Pinki, na hakika hakuna mwanaume nitakuwa na furaha katika dunia kama ni mimi, kwa sababu kile nikipendacho nakiona kiko mbele ya macho yangu. Nina imani nitakuwa na happy kuanzia leo hii mpaka huko mbeleni, kwa sababu kile kitu ambacho nilikuwa nachokitafuta siku na mchana, na hakika sasa hivi nakaribia kukipata. Asante sana Pinki kwa kuja katika maisha yangu, ila sihitaji ile lengo langu litimie hivi hivi kabla hichi kitu kimoja tu sijakitimiza kwako. Na lengo langu nimekuita hapa tu Pinki, kuna kitu cha muhimu sana ambacho kinaenda kufungua kurasa yetu mimi na wewe kuna maisha yetu. Ninaamini kama ukikipokea hiki kitu na kukubalia, basi furaha yetu ya mapenzi itakuwa imara zaidi. Ninaamini tutafurahi na tutakuwa pamoja katika hii dunia kwenye mapenzi ambayo hakuna mwanamke mwingine anaweza akafurahia zaidi yako wewe Pinki. Nahitaji nilete barua kwenu. Nahitaji nije nitoe posa ili mradi nije nikuoe kabisa Pinki. Nahitaji uwe mume wako. Naomba nipokee tu kwa hilo,
Ndoa? Barua? Hivi Mo, uko serious kabisa na hicho unachokisema? Nisikilize. Kwa sasa hivi mimi sihitaji ndoa na sidhani kama niko kwenye situation ambayo nahitaji mume. Nahitaji tu kutulia kwa sasa hivi.
kwa sababu moyo wangu unakuhitaji sana Pinki, na unajua katika dunia mimi siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda sana, na ndio maana nimeamua hili jambo nilifanye kwa haraka, kwa sababu nahitaji kuutuliza tulizo la moyo wangu, na wewe pekee ndio unaweza kuutuliza moyo wangu, hakuna mwanamke mwingine yoyote. Kwa hiyo nakuomba Pinki, nikubalie kwa hichi nilichokuomba.
Mo, mimi nakujua vizuri na sidhani kama umebadilika na sidhani kama uko serious na hicho unachokisema. Labda tu ndio ujiangalie matendo yako huko, lakini kwa mimi sasa hivi ndoa kwa kweli hapana, nisiwe mwongo. Sipo sawa, lakini siwezi kutulizwa na ndoa. Hapana.
Mimi na imani kama Pinki ukifungua moyo wako kuja kwangu, basi hata mwenyewe utakuwa na furaha sana, kwa sababu kumbuka, kabla yale yote hajatokea Pinki, tulikuwa kwenye furaha kiasi gani mimi na wewe eh? Tulikuwa tunaanza kuingia katika mapenzi ambayo mazuri sana. Hebu funika kumbe mwanadamu apite, kama yale yote ya nyuma niliyokutendea, naomba basi iache kule kule tu, tudili sasa hivi yanayokuja mbele, kwa sababu yanayokuja mbele ni mazuri sana mimi na wewe. Fungua tu moyo wako, naomba nikubalie tu kwa hichi nilichokuomba. Na mimi nishakubaliana kwa kila kitu, kwa sababu nakupenda sana Pinki. Nakuomba mama,
Sawa, nimekuelewa.
kweli kabisa mpenzi wangu.
Kwa hiyo tumekuja kutaniana hapa. Nimesema nimekuelewa, wewe umesema utakuleta posa.
Leta nyumbani.
Alafu mpenzi, kiukweli mimi sijapata muda mrefu sana kuongea na wewe, na kiukweli muda mwingi sana sijapata hata kurelax hata na wewe. Naomba kitu kimoja tu mpenzi wangu, naomba furaha yetu isije ikaishia hapa hapa. Kama utojali mpenzi wangu, naomba basi leo twende nyumbani wote, tukalale wote.
Hapana. Mimi nategemea kwa leo tu tuishie hapa. Hatuwezi kuendelea zaidi ya hapa, siwezi kwenda kwako.
Lakini mpenzi, kwa nini unakuwa na ugumu mimi kiasi hicho? Kama ulishakubali kuwa na mimi, why vitu vingine vinakuwa vigumu sana kwako kuvitimiza? Kumbuka hata mimi ni mwanaume na kupenda sana kwa dhati. Kwa furaha yangu ipo mikononi mwako. Kama ukaendelea kuniwekea ugumu kiasi hicho, furaha yangu ataitimiza nani sasa? Nakuomba mpenzi, naomba nikubalie tu kwa hili.
Mo, mimi kufika mpaka hapa nimekuheshimu. Kwa hiyo mimi ninavyoongea kitu changu nahitaji kuheshimiwa na kusikilizwa. Kuhusu swala la kwenda kwako litakuwa siku nyingine. Kwa leo nimesema hapana. Mimi naomba tu tuishie hapa, inatosha.
Asa, haina shida mpenzi, nimekuelewa.
Mr. Sarungi. Huyu ndo rafiki yangu niliyekwambia anaitwa Mr. Lamsh. Mr. Lamsh, huyu ndo rafiki yangu niliyekwambia kwamba ana matatizo, anaitwa Mr. Sarungi. Ya, labda naona angekuelekeza ili tujue ni namna gani tunaweza kulimaliza hili tatizo.
Shukrani bana brother kukufahamu.
Asante sana. Mimi naitwa Mr. Ramshi kama alivyokuelekeza Mr. Arnold hapa.
Sawa.
Karibu sana.
Mimi naitwa Mr. Sarungi.
Ndio.
Mimi naitwa Sarungi. Nafikiri ameshakuelezea japo kwa uchache kidogo kuhusiana na issue ambayo mimi imenitokea. Kiukweli mimi nahitaji sana msaada wako ndugu yangu. Hapa juzi kati nilipatwa na matatizo. Kuna watu walimteka mamangu, baada ya hapo kuna sehemu walimpeleka na wakanipigia simu na mimi ili niweze kufika kwenye ile sehemu ambayo wamemteka mamangu. Kwa hiyo na mimi nikafika mpaka pale. Baada ya kufika pale wakatuweka chini ya ulinzi wote wawili. Baada ya hapo wakasema kwamba wanataka kiasi cha hela ambacho kimo kwenye akaunti zetu tuhamishe tupeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo
Ambayo ni namba zao.
yani tuhamishe kwenye namba zao. Kwa hiyo kutokana na sisi tulikuwa tunalilia sana usalama wetu, na wameshasema kwamba tusipofanya hivyo basi maisha yetu yatakuwa yapo katika hatari kubwa sana. Kwa hiyo tukaona hatuna jinsi, inabidi tu tufanye vile ambavyo wao wanavyotaka. Kwa hiyo tukafanya hivyo. Baada ya kufanya wakatuambia tusubirie dakika 15, baada ya hapo tutoke kabisa katika lile eneo. Na kweli walipomaliza shida yao wao wakaondoka, na sisi tukakaa kidogo tukaondoka nyumbani. Lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia bado hatujagundua kitu chochote kile.
Na hao watu hakuna hata mtu mmoja ambaye unamtambua?
Hapana, kwa sababu mimi kwanza wale siwafahamu, lakini huyu kijana mmoja kwa sababu yeye alikuwa hajaficha sura, kwa hiyo yeye kidogo mimi ndo namfahamu, hata kama nikikutana naye sasa hivi naweza kumuelewa ni mtu fulani.
Na labda hamkuwahi kukutana hapo nyuma?
Nilishika kukutana naye tena kwa tukio kama hili la kutatanisha, lakini ni mara moja tu.
Ah, okay.
Umesema unaitwa Mr. nani? Sarungi, eh?
Mr. Sarungi.
Sarungi. Okay. Sawa. Mimi nimekusikia vizuri na nimekuelewa Mr. Sarungi. Kuna kitu nataka nikuulize.
Sawa, haina shida.
Hao watu ambao walifanya hilo tukio na wewe na familia yako, hakuna ugomvi wowote au hamkuwahi kumfanyia kitu kibaya mtu yoyote katika mazingira ambayo mnaishi?
Hapana, sijawahi kuwa na familia na mtu yoyote. Kila watu wote sisi tunaishi nao vizuri.
Na baada ya tukio hili labda mlijaribu kuripoti polisi?
Kiukweli mimi sikuripoti sehemu yoyote, ila nahisi tu, japokuwa sina uhakika, ila nahisi kidogo inawezekana mama yangu labda kuna sehemu atakuwa amelifikisha, ila kwa mimi sijaripoti sehemu yoyote ile.
Okay, sawa. Jambo lingine, ungependa labda ili swala liwe ndani ya ofisi au nje ya ofisi?
Kiukweli ninachokihitaji mimi ni wale wapatikane, sawa, yani ambao wamefanya ile tukio ni wapatikane. Kwa hiyo ni wewe utaangalia labda urahisi wako, kama mtalifanya kiofisi au utalifanya wewe mwenyewe kibinafsi, ni wewe tu, ila mimi ningeomba tu nisaidie hawa watu wapatikane.
Sawa, mimi nadhani nahitaji vitu viwili tu au vitatu kutoka kwako. Jambo la kwanza nitahitaji muamala mahali ambako mmetuma zile pesa, kama utakuwa na SMS au kama itawezekana utakuwa na namba kabisa mahali ambapo mmehamisha zile pesa, lakini pia nitahitaji kufika eneo la tukio.